Rahim. Hukmu za mim sakina. Mim sakina. Tukisema mim sakin tumeielezea sana sana sana. Mim sakin ni mim ambayo haina haraka au ina alama ya sukun juu yake. So tuipitie kidogo kwenye marejeo na ili tuelewe vizuri, napendelea tutumie kitabu cha English sababu nitakuwa na kuelezea. Kuna cha Kiswahili na hivi vipo hata kwa hard copy, means mkononi utakipata. Ikiwa utanifahamisha mapema, mimi nitakutolea copy. Tumeongelea hukumu hizi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Turudie tena hukumu za mim sakin sababu ndo tunaondoka hivi. Tunaondoka kwenye hukumu za mim sakin insha Allah. Sikuahidi mtihani au jaribio mwisho wa wiki hii, inshallah labda wiki ijayo mbele, sababu hili ni dogo sana. Mim sakin ina hukumu tatu. Ya kwanza inaitwa ikhfa shafawi, idgham mutamathilain saghir, idhhar shafawi. Tuwe makini sana. Haya ni marudio kwa ufupi, alafu tunaendelea leo. Tukiongelea ya kwanza ikhfa shafawi. Ikhfa shafawi maana yake ni kuficha. Maana ya ikhfa inabaki kwa vile vile kuficha. Kwa hiyo ni unaficha uhalisia wa mim. Tunatumia hichi sababu kuna quality hapa. Tunasema kuficha kwa nini? Unaficha uhalisia wa mim pasina kukutanisha lipsi zako direct kabisa. Okay? Lakini hapa ili uelewe vizuri, sababu sisi Kiswahili Swahili lipsi zinakutana. Ukifikiria Kiswahili Swahili hata ukasema umegusanisha ndani hivi ni lipsi zinakutana. Kile kilichomaanishwa hapa lipsi zako zisibane kabisa namna hii, hapana. Okay? Kwa ni kugusana kidogo tu, sio kabisa zikagandana hivi complete. Na herufi ya ikhfa ni herufi moja tu, nayo ni herufi ba. Hii herufi ba yenyewe inapokutana na mim sakina ndio kinaitwa kitu ikhfa. Okay? Namna ya utamkwaji wake au usomwaji wake, anasema ikiwa nun imekutana na herufi ba, hapo mim itasomwa katika baina. Hii tunasema ni baina baina, okay? Haudhihirishi kabisa uhalisia wa hiyo. Lakini vizuri zaidi, kanuni ya wewe kumeza ni kuweka ghunna. Mim ikikutana na ba unatakiwa uweke ghunna. Stop. Na hapo umemaliza. Mim ikikutana na ba wewe weka ghunna. Hapo utakuwa umeifahamu. Mfano, fabashirhum bi'adhabi, fabashirhum, hiyo ndio ghunna inayohitajika hapo. Tukisema usikutanishe lipsi zako kabisa, tunamaanisha isitoke uhalisia wa mim ukafanya mm. Mm na mm ni tofauti sound. Mm na mm. So hizi tone inshallah I think kidogo kidogo tunaweza kufunguana ili tuzifahamu. Hizi ni vitu vidogo sana ambavyo katika usomaji wako unajikuta umeboresha au umeonekana bado ni beginner. Tofauti ukisema fabashiruhum bi'adhabi, hapo hujaweka ghunna. Fabashiruhum, fabashiruhum bi, hivyo ndio inavyotakiwa. So hii ya ikhfa yenyewe unaweka ghunna ikiwa mim imekutana na ba. Pia tukasoma idgham. Idgham tukasema katika mim inaitwa idgham mutamathilain saghir, idgham ndogo inayofanana, idgham mutamathilain saghir. Hii yenyewe idgham maana yake ni ile ile kumix, lakini tunasema kuruka ndio Kiswahili kizuri, kuruka kabisa. Okay, ikiwa mim sakin imekutana na mim, mim kwa mim zimekutana hasa, yani lazima iwe ni mim sakin. Tuliongelea jana hilo, afwan. Lazima iwe mim sakin. Ikikutana na mim ya pili yenye haraka, hapo unatakiwa kuweka ghunna, na kanuni inavyosema utaruka. Hii mim ya kwanza ni kama hauioni, usije ukasema wa amanahum min, wa amanahum min khawf, no. Katika mim hii inaitwa idgham. Idgham maana yake kumix, kuchanganya. So wa amanahum, hivyo inakuwa kama mim moja, hiyo ndio inaitwa idgham. Lakini ukisema wa amanahum min, hiyo sio idgham. Hii kanuni utaikuta ikiwa mim sakin imekutana na mim yenye haraka mbele yake.
Unazishikilia pamoja. Wa amanahum min, hivyo. And then waraihim muhit, hapana. Ukikuta hizi zishikilie. Waraihim muhit, isiwe mim mbili tofauti. Waraihim muhit, no, waraihim, hivyo. Annahum mab'uthun, na sio annahum no. Hii inaitwa idgham, na idgham tuliongelea kwa ukubwa kabisa, tukasema pia idgham hata maneno tu katika Qur'an yanayotoka sehemu moja, maneno yanatoka sehemu moja, tukisema sehemu hiyo inaitwa makhraj. Sehemu hiyo hiyo ndio inatoka dal, da, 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 di, du. Unajua ukitaka kujua sehemu herufi inapotokea unatakiwa uhitaje na sukuni. Herufi uhitaje na sukuni. Anza na alif fatha, alafu weka herufi yako mbele. Mfano ade, ade, de. So utaona dal inapotokea. Taja na ta, at. Utaona kabisa ulimi unatoka pale juu. So wala ana abidum ma abadtum, sio abadatum. Hii ni aya ambayo tuliona jana, hapo kuna dal na ta, lakini kwa kuwa zinatoka sehemu moja, hicho kitu kinaitwa idgham. So kama utakuwa umefunguka kichwa utaiona pia, ndo hii hapa, mim na mim zimekutana, mim yenye sakin na mim yenye shadda. Hii ndo tumeisoma, lakini idgham ipo kwa mapana zaidi katika Qur'an. Inshallah tutakuja kuisoma huko mbele katika darasa zinazofuata hiyo, maneno mengine katika Qur'an. Leo tuendelee mbele, I think ni hukumu ya mwisho katika hukumu ya mim sakin, na hukumu yake hii ni ndogo na nyepesi. Ya tatu inaitwa idhhar shafawi. Idhhar shafawi, idhhar shafawi. Tukisema shafawi maana yake ni lile shafatain, lips mbili hizi lips. Idhhar maana yake ni ile ile pia. Tukisema idhhar maana yake ni uwazi au kudhihirisha. Okay? So muda mwingine ukitumia tu Kiarabu unaona mbona kama anachanganya. Nikikwambia fanya idgham na kwambia maana yake fanya kuruka. Weka idhhar maana yake dhihirisha. Okay? Maana ya idhhar shafawi ni kuweka wazi, idhihirishe mim. Na herufi za idhhar ni herufi zingine zote isipokuwa mim na ba. Mim na ba, ambao ba tumesema ni herufi ya nini? Ya ikhfa. Mim tukasema herufi ya idgham. Lakini njia za kutamkwa kwake, nasema ikiwa mim sakin itafuatwa na herufi yeyote isipokuwa mim na ba, itabidi itamkwe kwa uwazi. Okay? Kwa kugusa kabisa midomo yako miwili, hauweki ghunna. Hapa hujaambiwa uweke ghunna. Herufi zingine zote 26 zinazobaki ukitoa mbili hauweki ghunna na unazitamka kiufasaha kama zinavyoandikwa. Na hizo zote zingine. So unapokuta mim sakin katika Qur'an, hebu usipite tu kwamba naijua, bali kuwa na mazingatio pale ndani yake. Salatihim sahun. Hii ni mim tumeisoma. Mim gani hii? Oh, mbele yake hakuna ba, hakuna mim. Hii ni idhhar. Salatihim sahun. You see, salatihim sahun. Huu ni usomaji wa idhhar. Au hum an, hum an, mim imetoka clear. Au hum yuraun, hum yuraun. Ni tofauti na huku juu ambapo tumesoma ikhfa. Ikhfa tunaweka ghunna hapa kwenye mim. Fabashirhum bi, wala tuseme fabashirhum bi, hub. You see, nikitaka kutamka ba kama ba nasema fabashirhum bi, ambayo sio hata hivyo. Hapo utakuwa unaenda kukaza ba, kitu ambacho hakipo. Fabashirhum, hapo umetamka between mim, between ba. Kwa nini? Ba na mim zote zinatoka kwenye lips, so haieleweki hapo ni sauti ya mim. Lakini nikisema fabashirhum, hiyo pia ni mim ambayo kitu hakipo hapo. Unachotakiwa kukifanya ni baina baina, lips zako tu zilegeze kiasi, zisikaze, maana zikikaza zinatoa uhalisia wa sauti. Hii ni tofauti na hii tunayoisoma ya idhhar. Idhhar sasa ni unadhihirisha. Hum yuraun, Alam yaj'al, alam yaj'al. Allahu akbar, alhamdulillah. Hii ndio somo la mim sakin katika Quran. Okay. Tuirudie, nadhani ni kurudia idhar. Nimerudia kidogo hatujaelewa, huenda hapo umechanganya pia, nirudie kuanzia wapi? Okay, alhamdulillah. Tumemaliza somo la idhar. Labda nita unmute hapa, maana hapa huwezi uka unmute bila mimi kukubali huku. Nita unmute na kama kuna mwenye swali, unaona tunaendelea mbele insha Allah, au tufanye mazoezi. Nitashare aya ambayo tumeishia jana kwenye group, tuifanyie mazoezi. Bado muda tunao mkubwa sana, muda tunao mkubwa sana. Tutakula Idi, tutarejea hapa na hatutolipia ada nyingine, ni ada hii ya mwezi wa 5 tulioilipia. Kanuni ya idhar inasema, tarejea hapa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nime unmute mic, nadhani unaweza uka unmute ikiwa una swali. So afwan, nadhani nita unmute tena mwisho. Sasa hivi nawamudu wanafunzi wangu, kwa hiyo uwanja utakuwa ni wangu zaidi. Hapa mimi ukiandika kwenye chat ndo naona. Haya, nime mute tena mic zenu ili msikilize idhar. Idhar ni nini? Anasema idhar shafawi, inaitwa idhar shafawi. Ya kule kwenye nun sakin inaitwa idhar halqi. Hii inaitwa idhar shafawi. Inamaanisha kuweka wazi mim. Herufi za idhar shafawi ni herufi zingine zote ukitoa mim na ba. Namna ya kuzitamka. Namna ya kuzitamka anasema ikiwa mim sakin itakutana na herufi nyingine yoyote isiyokuwa ba na mim, basi mim sakin itasomwa wazi. Siku zote kanuni ya idhar ni nyepesi kama ilivyo, ni ipo wazi kama kanuni yake inaposema nayo ni wazi. Unapokuta mim sakin mbele yake kuna herufi tofauti na wau, subhanallah, wau tena, tofauti na mim na ba, basi hiyo kanuni itaitwa idhar, ina maana utaisoma kwa uwazi. Okay. Yeah. So kwa hapa kwa sisi tulipo kwa level hii hapa ya idhar inatutosha kabisa. Level hii ya idhar. Okay, mfano na bila kuweka ghunna, aiwa. Salatihim sahun, so salatihim sahun, hakuna ghunna. Ghunna ipo kwenye ba na mim peke yake. Nimerejea kwa ufupi. Nimerejea kwa ufupi idhar. Tuone mifano, nadhani ni baadhi ambayo tulishare pamoja siku ya jana. Bado sijawafanyaje, sijawa unmute. Kikubwa zaidi unajua, ili ufahamu basi dua ina work. Dua ina work. Jitahidi kujiombea dua. Kuna watu kwa kuombea dua wengine ni bora sana. Yaani mwingine Allah akufanyie pesi, Allah akubariki, lakini lengo la dua ni wewe hapo. Dua inatakiwa kubadilishe wewe. Hata ukimwombea mtu basi malaika wanairejesha kwako. Kwa dua lengo ni wewe hapo. Unabadilika nini? Una improve nini kwa dua? Kuna wengi wameomba dua leo, oh, si Manchester ashinde, nani afungwe Tottenham, Simba kule, Mungu msaidie. Dua zinaenda tu pengine, lakini wewe kujiombea mtihani. Siku ya kiyama utamkuta mwenzako yule mbele. Bismillah. Alhamdulillah. Oh, dua ina work, na dua ambayo haina pazia ni mwongozo. Ya Rabbi niongoze. Allah anakupa mwongozo ambayo wewe hujatarajia. Nimeshare hapa katika screen na share tena, na sasa hivi tusi unmute tafadhali mpaka ikiwa unasoma mfano.
Tuweke tu mikono juu. Sasa hivi ni sisi sasa kusoma. Sasa hivi ni sisi kusoma. I think tusianze leo, insha Allah kesho rasmi tunaingia darsa inayofuata. Kitu kikubwa sana. Alhamdulillah. Yani kama tumeelewa vizuri insha Allah, nadhani hata kesho, yani darsa za mbele zote ni nyepesi. Huko mbele insha Allah tutaenjoy, tutafurahi. Hii ni mfano wa idhar, nimeshare hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Okay, ukhti Zainab. Ukhti Zainab. Oh, nimesahau. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Isome ya kwanza.
Idhari sijaelewa, lakini ngoja najaribu tu.
Okay, ndio maana pia nimekuchagua hapa.
Innahum fityatun amanu.
Eiwa, idhar ni ipi hapo?
Kwenye hiyo mim yenye sakna
Ya kwenye mim imefuatana nini?
Imefuatana na fa.
Eiwa, mashallah. Na katika kanuni pia japo idhar zote ni sawa, idhar zote ni sawa. Idhar maana yake kudhihirisha, kama alivyosema Ukhti Zainab, amenikumbusha kitu. Innahum fityatun amanu. Ukisema hivyo, kitabu hapa chini ametuandikia neno hapa, anasema oh, hapa ni kwanza tukione kitabu hapa. Kanuni ya idhar inasema sijui, okay, kimeshakuja kwenye screen. Ukiangalia hapa chini ameandika maneno madogo madogo sana, maneno madogo ambayo nimeyakuza ili wewe pia uone. Anasema when the mim is followed by wa au fa, idhar itakuwa stronger na inaitwa idhar shafawi ashadda. Hii kanuni hii, ikiwa mim imefatana na wao ndio iko mbele au fa iko mbele, hizi zote ni herufi za idhar, lakini kwa tu fa iko mbele, wao iko mbele, nasema hiyo inaitwa idhar shafawi, ambayo ndio jina lake, lakini zidisha mbele ashadda. Kwa nini ashadda? Shadda maana yake ni strong. Kitu imara kinaitwa shadid. Shadid, kitu shadid, huyu rajulun shadid, mwanaume mwenye nguvu, strong. Kwa hivyo hivyo ukikuta mbele kuna fa baada ya mim, mim yake inadhihirika innahum, you see? Kama umeweka kinukta kabisa, innahum fityatun, sio innahum fit, innahum fi. Ukipita chapo utajikuta innahum fi, yani umeitamka mim una huko huko umeibeba ndani fa. So inavyohitajika hapo innahum fityatun, innahum fityatun, hii mim mbele yake kuna fa, so hii inaitwa idhar shafawi, lakini ashadda, it means idhihirike vizuri. Zote ni kitu kimoja, ni hicho hicho kudhihirisha. Hata hapo kusema malakum kaifa tahkumun, malakum kaifa, nimesoma mim sakin ambayo ni nini? Mbele yake kuna kaf, ni idhar. Hii ni idhar, lakini tofauti ya hapa, hii inakuwa quality, yani imezidi kama ina, yani mim yake inasikika vizuri zaidi, kama vile anachangana haya maneno innahum fityatun, innahum fityatun, malakum kaifa. Hii hapa inatakiwa idhihirishwe vizuri zaidi, la sivyo basi unaenda sauti yake ika innahum, ukafanya lips zikaja kwenye innahum, no, innahum zifunge kabisa, innahum fityatun. So ukiona mbele kuna mim au wao inakuwa dhahir. Actually idhar ni nyepesi sana. Afwan. Oh, jana tulisoma hii mifano. Bismillah, mfano mwingine ambao unahitaji usome. Brother Sadam, Brother Sadam Juma, sijakuona muda sana, labda kama ulikuwa kimya. Hebu unmute hapo.
Naam, tayari.
Okay, Brother Sadam, let's go. Hebu isome wewe hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nilikuwa nakutana na wewe Ustaz, ukumbuki?
Naam.
Nilikuwa na siku niko mgonjwa. Ila nilikuwa na
Oh. Mashallah. Shukran, nimekumbuka.
Sa a'udhu billahi minashaitani rajim. Wama hum bihari. Subiri kwanza, sauti ngaliki na matatizo. Wama hum biharijina min. A'udhu billahi minashaitani rajim. Wama hum biharijina minan nahri.
Minan nar.
Minan nar.
Tena.
Wama hum biharijina minan nar.
Ewa, barakallahu fik. Umesoma vizuri. Okay, niambie ni hukumu gani iko hapa ndani brother Saddam kama ulipitia.
Hapa tuko na hukumu ya idgham.
Idgham no. It's not idgham.
Hapa tuko na mim sakina imefuatwa na ba.
Ehe. Mim ikifuatwa na mim ndo idgham.
Oh, hapa samahani, mambo anakuwa mengi. Tuko na mim sakina imefuatwa na ba, tunafika tunakuwa na hukumu ya ikhfa.
Eiwa, hii ni ikhfa shafawi. Mashallah, haya majina sometimes kweli kutofautisha yanakuwa magumu. Shukran brother Saddam. Naomba nitajie jina lako ambalo la huku kwetu.
Huku kwetu uko na mimi naitwa Hussein Juma.
Ah, okay, Hussein, yeah. Jina ambalo liniambia mimi. Ili nikutafute huku. Ah, okay, sawa brother Hussein. Nimekupata, shukran. Haya.
Afwan.
Bismillah, haya tu ni mazoezi, that's why haya ni makosa madogo madogo tutakuwa tunayatoa. Aya inayofuata. Ukhti Rahma, I think ni Ukhti Husna huyu. Ukhti Rahma pas. Ukhti Rahma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Inayofuata hii.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yakhshawna rabbihim bil ghaib.
Yani rabbahum.
Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib.
Eiwa, hukumu gani hiyo?
Ni hukumu ya mim sakina imekutana na ba, ikhfa shafawi.
Eiwa, mim sakina imekutana na ba. Shukran sana. Umesoma vizuri pia. Alhamdulillah. Let's go. Akhiz.
Mwalimu samani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam.
Naomba kuuliza, kwani hii mim sakina ni mim ya nini? Ni idgham au na yenyewe inaitwa ikhfa?
Aha, Ukhti Amina.
Maana hapo ameuliza huyo amesema ni herufi ya idgham, akasema hapana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahisi hii mim ni ya idgham. Sasa hapo na mimi nilikuwa naomba kusahihishwa.
Aha, okay. Haya, shukran. Alikuwa nahisi ni idgham. Mpaka inakuwa idgham, naomba tuzingatie kanuni. Mpaka inakuwa idgham, mbele yake kuwe kuna mim. Mim imekutana na mim, hapo ndo idgham. Lakini ikiwa ni hivi, mim imekutana na ba, hii haiwezi kaitwa idgham. Mim imekutana na ba inaitwa ikhfa. Kwa sharti, angalia, usiite idgham mim mpaka uone herufi ya mbele yake ni nini. Okay? Kwa hapo utajua ikiwa mbele kuna ba, hiyo ni ikhfa.
تحدثونهم بما فتح الله عليكم.
Okay. Okay. Haya, brother Ajwad. Hebu isome hii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا تحدثونهم بما فتح الله عليكم.
Tena.
قالوا تحدثونهم بما فتح الله عليكم.
Eiwa, kuna hukumu gani hapo?
Hapo tuna ikhfa.
Barakallahu fik. Hapa tuna ikhfa. Mim imekutana na ba. So you see, tunasema ikhfa ni kwa sababu tunaangalia herufi ambayo iko mbele yake. Mimi hapa nategemea sana ni wasikilize makosa kama yako au hayapo. Bismillah. Haya, mfano wa idgham. Mfano wa idgham. Idgham tumesema ni mim ikikutana na mim, hapo inazaa kitu kinaitwa idgham. Ukhti Amina Jumbe, hebu ujitahidi usome huu mstari wa kwanza huu japo kwa kuunga. Kama utakuwa ni mgumu unaweza ukasaidiwa. Ukhti Amina Jumbe, ikiwa huu mstari ni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi, naomba nisaidiwe, naona kama ni mgumu kidogo kwangu.
Haya, mashallah. Haya, unaweza uka practice wa pili alafu ukausoma.
Inshallah.
Haya, brother Said. Sorry. I think brother Qasim. Brother Qasim, hili neno la kwanza hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Tunasoma gani ya kwanza?
Yes.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala tukhrijuna anfusakum min
Min
wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum.
Ya min diyarikum.
Min diyarikum.
Ya, usivute d, ukivuta d haina maana. Dia, vuta ya tena.
Min diyarikum.
Aiwa, barakallahu fik. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Hukumu gani hii?
Hapo kuna hukumu ya idgham, mim ifuatana na mim.
Aiwa. Mimi nimefuatana na mimi. Jazakallahu khair, shukran sana. Okay, inayofuata. Ukhti Amina. Amina Jumbe. Haya, jaribu hiyo hapo. Actually tunatofautiana level, unajua? Kuna ambaye macho yake yashazoea kuona chap chap chap. Lakini tuvumiliane tuende pamoja hapa. Ukhti Amina Jumbe.
Ipi Ustazi? Hii hapa inayofuatia.
Yes, hii ya mbele yake hii. Umeipitia?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fala maja'ahum ma
Hapo kaza kidogo falam.
falam ja'ahum ma arafu. Subhanallah.
Yes, you go.
Fala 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 majja fala
Falamma falamma.
Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi
Ya hapa vuta fakafaru bi.
kafaru
Yes. Hapo vute ru.
kafaru bihi.
Ya tena go na mimi. Falamma jaahum ma arafu, mpaka hapo.
Falamma jaahum ma arafu.
Aiwa, mpaka hapo. Hukumu gani hiyo na iko wapi?
Hukumu ya Idgham.
Barakallahu fik. Hii ni idgham. Herufi gani imekutana na nini?
Mim imekutana na mim.
Aiyo, Shukran.
Na mim shad. Yeah.
Alhamdulillah. So kama kuna swali mpaka hapa, tumefanya mazoezi ya idhar, ikhfa na hii ni idgham. Hizi ni aya ambazo zina mazoezi ndani yake, na inshallah nitajitahidi tu nizitume zote tu pamoja kwenye group ili wewe ufanye nazo mazoezi kitaratibu. Mpaka hapa tumezimaliza hizi hukumu. Inshallah kesho tutaingia katika kitabu na kuanza hukumu mpya. Alhamdulillah. Hapa ndo huwa tunaita nusu ya kitabu baada ya kumaliza hii mimsaki. Sasa hicho kinachofuatia mbele insha Allah tuwe pamoja ili tu sasa nusu inayobaki tuifanyie kazi. Kama kutakuwa hakuna swali, I think mimi nijibu swali hapa la leo.
Salamu alaikum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mi sina maswali lakini na ushauri tu kidogo
Naam.
kwa wanafunzi kidogo. Nilikuwa naomba ustazi kabla hujawapa nini usome na wengine naye waelewe.
Naam.
Naona kama kuna wengine wanapata tabu kidogo. Ustazi asome alafu usome
Aho, okay. Yani kwanza nianze kuisoma and then okay.
alafu kama wanawapa darasa then wanafanyia exam.
Okay, inshallah. Hakuna shaka. Hakuna shaka hilo pia linawezekana. Lakini hapa tuko darasani. Yani the way Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi amesema mjuzi katika kuisoma Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, atakuwa na malaika wawili watukufu. Walladhi yaqra'u alquran, na ambaye anasoma kwenye Qur'an wa yatata'ta fihi, na huku anapata tabu, fahuwa alayhi shaqun, lakini bado anajihimiza, yani unataataa lakini bado una struggle, unaendelea, haukati tamaa. Lahu ajran, mtu huyo yeye atakuwa na ujira mara mbili, yeye ni more and more. Okay, kwa hii mimi napendelea it means na kuacha uisome aya ili nione makosa yako kwanza. So kama hapo unajua kabisa okay, aha, kuna hii grade natakiwa nimweke hapa, huyo mwingine akae hapa. Okay, kwa mimi nikikufundisha najua utasoma vizuri, lakini ukisoma nitaona pia makosa yako yako wapi. Alafu at the end siwezi kukuacha na makosa, it means mimi nitakupitisha tena hiyo aya. Alhamdulillah. Haya, I think swali ambalo niliulizwa leo, tuko katika mengineyo, ni dakika 41. Subhanallah, sioni hata swali niliulizwa leo, swali yote yamenipotea. Oh. Inshallah tusimamie leo hapa. Inshallah kesho Allah akipenda nadhani tutaendelea. Oh, afwan, tuko katika siku za Dhulhijja. Niulizwa swali ni ipi sababu ya sisi kusherekea Idi kubwa? Tunasherekea Idi kubwa. Afwan, maswali niliandika lakini sijui nimeyaweka wapi. Siyaoni tena kwenye notes. Inshallah kesho nitayangalia, nitaenda nayo kwa utaratibu. Hili nimeliona karibu hapa. Kwa nini tunasherehekea Idi kubwa? Tunaingia katika nadhani kesho siku sio nyingi, Eidul Hajj iko mbele. Kwa nini tunasherehekea Idi? Kila kitu kina sababu. Tunasherehekea Eid kwa sababu ya kisa cha Nabiyullah Ibrahim. Tunamwenzi baba yetu Ibrahim. Nabiyullah Ibrahim katika siku hii ya Eid, katika siku hizi za Dhulhijja alioteshwa ndoto amchinje mwanae Ismail. Oh my God. Sijui kwa nini baba yangu na mimi alinipa hili jina Ismail, sijui alifikiria na yeye na mimi niende. Alitakiwa kumchinja mwanae Ismail, lakini kipindi hicho maswahaba wana moyo, mitume wana moyo mashallah. Akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar. Ndoto za mitume zote, hakuna mtume anaoteshwa kitu, shetani hachezi katika ndoto za mitume. Kwa ndoto za mtume zote ni sahihi, za mitume wote. Nabiullah Ibrahim akakubali, okay. Kamweleza mwanae, mwanae akasema okay, huenda ni ibada hiyo, kwa ufanya ulichoamrisha, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utatukuta katika Allah ni mwenye kusubiri. Okay, hii ilikuwa ni siku ya Eid, anaenda kumchinja mwanae Ismail.
Lakini alivyoenda huko katika kumchinja kisu, Allah amekiondoa makali, hakikati. Asili ya kisu ni kukata, lakini Allah amekifanya hakikati hicho kisu. Laiti ingekuwa sivyo hivyo, ingekuwa ni mpaka sasa hivi wewe umchague mwanao na umpenda vizuri sana, alafu siku ya Idi umchinje. Ingekuwa ndo sheria hiyo mpaka leo ya Kiislamu. Lakini Allah akakiondoa kile kisu makali, and then akamuita Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, alafu sasa chukua huyu ni mbuzi, alikuwa ni mbuzi mnyama, akampa. Sasa siku ya hii siku inatakiwa uwe unachinja. So sio tena kuchinjana kwa watoto, no, bali ni uchinje mnyama siku ya Eid. So tunafanya hivyo kumwenzi Nabiullahi Ibrahim, kusherehekea siku hiyo ya Eid. Allah ametuamrisha katika Quran, fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako. So ibada ya kuchinja hiyo ni amri. Ukimwambia mtu swali, hiyo sio umemuomba, bali umemwamrisha swali na uchinje. Kwa hiyo ni amri. Kwa kuswali na kuchinja hivi ni amri, ni katika ibada ya siku hiyo. Tumekula dakika nyingi, insha Allah leo tusimamie hapa, alhamdulillah. Na huu ndio uzuri wa Uislamu. Swali lake ni refu pia, masiku ya Dhulhijja. I think itakuwa ni bora tukayaelezea haya ili kila mmoja ayajue vizuri nini anatakiwa kufanya katika masiku hayo 10 ya Dhulhijja. Kwa nini pia tunafunga masiku hayo? Kila kitu kina sababu katika dini ya Uislamu. Huo ndio uzuri wake. Haufanyi kitu isipokuwa, wala haukatazwi kitu isipokuwa umekatazwa kwa sababu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Ustazi, ustazi, samahani.
Naam.
Ustazi, ustazi. Katika hayo masiku si inakuwa kabla ya hiyo Idi, si inakuwa wanasemaga sijui kuna kufunga,
Yeah, kabla ya Eid hii Idi kubwa, it means wewe unatakiwa uende bila kuweka kitu mdomoni.
kunakuwa kuna kufunga, kufunga na kufunga kama vile sunna zile wanakuwa kabla ya Idi, kuna watu wanakuwa wanafunga nyuma.
Na hiyo ni yeah, zile ni siku 9 za nyuma tunafunga pamoja na siku ya nini? Siku ya Arafa. Tunafunga siku, unaweza ukafunga siku 9, maana Eid inakuwa ni siku ya 10.
Aa,
Kwa hiyo unaweza ukaanza siku ya kwanza, ya pili mpaka ya 9, siku ya 10 Eid, au ukafunga ile siku ya Arafa yenyewe, ile siku ina fadhila kubwa pia. So insha Allah tutakuwa tunadokezana mwishoni.
na kama unadaiwa je, ustazi, kama unadaiwa Ramadhani kufunga
Yeah, una uwezo wa kufunga hata yeah, haujamaliza Ramadhan na ulikuwa ni mwezi wa Shawwal, ukaona ngoja nianze na 6 kabla hazijaisha 6 tu Shawwal, na unadaiwa Ramadhan, unaweza unafunga 6 za Shawwal, Ramadhan unatakiwa uilipe kabla haujaenda katika Ramadhani ijayo, bado una muda.
na kumaliza yani
Nia yako ufunge siku za Hijja au ufunge Ramadhan, nia yako ambayo iko kwenye moyo hapa ndio inatofautisha. Allah anaangalia katika mioyo yetu.
Haya, shukran.
Okay, shukran. Kwa hiyo una uwezo pia wa kufunga. Mashaallah, tutautumia kila siku mfumo wa leo. Ngoja tena niwafanyie hapa. I think niwazimie mic. So hapo nimezima mic zenu, hamtoweza ku unmute bila idhini yangu. Hii mfumo nimeupenda kweli kwa sababu tunakuwa tumepoa leo. Hasijasikia sauti ya Abdul, sijasikia mpaka mimi mwenyewe niruhusu. Allahu Akbar. Ustazi, nina swali haijaja leo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'a salam. Insha Allah one day see you in Jannah.